Kelele imezidi kila mahali.
Kelele zimekuwa mingi because Wetangula amerealize huyu jamaa ako na plans mbaya zaidi kwangu. So the only thing naenda kufanya ni kumake sure naanza impeachment motion haraka ili William Ruto akuwe impeached. Unaona watu wangu? So kumechemka. Unajua guys, ama jamaa wakati ambapo walikuwa wanaambiwa kwamba William Ruto ni kigeugeu, walikuwa wanafikiria kwamba ni jokes. Walifikiria ni jokes, but baadaye wameanza kurealize. And that's why unaona Wetangula ameacha kusifia Rais William Ruto. Saizi akienda kwa stories za empowerments hawezi zungumza against Rigathi Gachagua. Ametwist story saa hii, mambo imechemuka yani. Yani imechemuka juu huwezi kuwa unanifight then iendelee kutetea hapa. Kumaanisha mimi ni mshit. Hiyo ndo Wetangula amesha realize. Unaona watu wangu? So guys, kabla uendelee, ensure ume like video na nasema thanks kwa hiyo like yako. Sikiza kwanza mambo.
Papa wa Roma, the national speaker, Moses Wetangula. You know, when a hyena wants to eat its own children, it begins accusing them first that they smell like goats. EACC wamevamia Moses Wetangula. We, huko nyumbani hakukaliki.
Mbona wanaendea Weta? Na siko hapa kutetea Weta. Wacha niwaambie. Saizi mambo ni matatu. Weta amechukuliwa kwa sababu yeye ndo anaweza receive hiyo motion ya impeachment. Na before hiyo maneno ianze, wameamua kwanza wakachukua yeye. Ingine, wanaweza kuwa wamechukua Weta ndio Wakenya waone wamekosana, tuanze kuhurumia pia Weta. Weta kama ako na say sai, lakini hey. Ndio maana Sifuna alikuwa anauliza, na where are our speakers? Wallahi hata Kingi anaenda ndani. Hii ni drama. Hii ni drama. Weta alale ndani vile Waititu alilala ndani. Hata kama tunajua Waititu yake ni kipindi. Pia Weta. Na Weta pia tunataka uropoke. Si maajabu uanze kuona Wetangula, Gachagua, Ichung'wah wakiwa pamoja. Haya, kama we ni mnoma kupredict, tell me who is next. Mi najua who is next. Juu mi nakuanga na third eye. Third eye. Walai, Wakenya, acha niwaambie, kama kuna wakati mtapimwa ni hii wakati. Juu si maajabu ghafla eti Ichung'wah eti amekasirika, eti hawaelewani na president. Kidogo Weta. Weta huyu mwenye ni choir master pale hivyo bunge. Tell me who is next. Kipindi, mi nawaambia mtu yoyote ako kwa serikali saa hii, hata hufai kuwa unasikiza hata news. We ngoja tu mi nikwambie, let's stick, tukue tu kama makondoo vile tumeamua na tusimame peke yetu. Hao watu hawako na sisi. Saa hizi wameanza kujifikiria na the best they can do ni kuwakoroga nyinyi kama Wakenya. Si siasa imekataa hii ya ukabila, tukorogane sasa. Bas. Mmeweka kwa show sana. Mkenya ndo anaumia. Hao watu hata kama wanakosana wako sawa. Ndio maana si juzi Ichung'wah. Mi sina mengi ya kusema. Hiyo imetosha.
Wewe Wetangula, badala ya kutafutia sisi maendeleo, you are the first speaker in the history of Kenya, Wetangula, mwenye anabebwa na garani ya rais ndio mwende vitu ya empowerment. That is not the work of the speaker. The speaker is very authoritative. Wetangula, bibi yako ni dada ya bibi ya Kenneth Marende. Jifunze kwa Kenneth Marende, Ole Kaparo, how a speaker conducts himself. Na ati Wetangula anasema ati anatafutia Barasa. Wetangula, wewe unatafutia Barasa kura na wewe tayari mirembe bana beyo.
Wewe unatafutia Barasa kura na wewe Bungoma, Bungoma. Wewe umefukuzwa Bungoma na gavana wa Trans Nzoia anaitwa Natembeya, amekufukuza Bungoma, ndio unakuja Kakamega. Mimi hutaingia huko, ulifukuza, lakini hapa huwezi kuingia. Mirembe bana beru. Khumakhutia wa president ndeka mara Wetangula abola shindu, Mudavadi abola shindu, abahonjera enze mwene namalama. President wa Manyari akitaka kusikia maneno ya Waluhya, president amejua mtu mwenye huwa anamwambia in an honest respectful manner ni Dr. Boni Khalwale. Kwa sababu Wetangula akienda huko, Mudavadi akienda huko, unyola bimwenyi mwenyi yote na bangwa ichai, bimwenyi mwenyi na bangwa ichai. Mudavadi asifikiri I'm cheap like him. He had a political party, ipati yeneyo khalibangana ni khana khenya bukapo senator khakhabetsa ba ANC amewawacha kwa mataa. Mudavadi, kama wewe uko na nguvu ya kuambia watu wa Kakamega nani atakuwa governor, inakuwaje 2002 nilileta Akaranga mimi na Wamalwa tukakuondoa ukiwa makamu ya rais? Mimi Mudavadi, kama uko na nguvu, inakuwaje 2022 ulikuwa na candidate wako Sabatia kwenu, mimi nikaingia na Sloya nikakubwaka chini? Kama wewe una nguvu, mbona candidate wako wa governor kule Vihiga alikuwa number 4? Wichere mwenze Mudavadi nuba no wenya khuchera mwenze hambo senjere Kakamega khole shindu sha mabwebwe paka.
Masika Wetangula, I want to watch you. I want to watch you. Ruto amesema kwamba parliament iko corrupt. I want to urge you, Moses Masika Wetangula. The only thing unaweza fanya ni to resign.
Resign.
Masika Wetangula, resign. Juu sisi tukisema Ford Kenya ni likuviri, wewe uamini. Likuviri kwa wale wa Kenya waelewi, ni nyumba yenye umekufishamo bibi ama bwana amekufia kwa hiyo nyumba. Huwezi leta bwana kwa hiyo nyumba na huwezi leta bibi kwa hiyo nyumba.
Ni mochari.
Hiyo ni kama mochari. Sasa Ford Kenya ya William ya Wetangula ni kama mochari.
Ni mochari.
Sasa tafadhali Wetangula, na niliwaambia Wetangula, unajua ni mjinga. Anakaanga pale parliament akiangalia MP wote anaona ni chama ya Ford Kenya.
Naona ni mang'ombe.
Sasa yeye Moses Wetangula, Moses Masika Wetangula, tafadhali Ruto alikupea 30%. Ulikula, umenona. Sasa hivi umekuwa kijana ya Ruto, agent wa UDA. Tafadhali Masika Wetangula, resign. Kama kweli mna parliament iko corrupt na Ruto amethibitisha, mlipewa 30,000 kama nyinyi MP muimpeach Gachagua.
30 million.
Na wewe Amason Kingi, wewe si hata si Kingi, wewe ni safara. Wewe Amason Safara, tafadhali wewe pia wewe resign.
Kikingi.
Juu Ruto amesema mlipewa 150 million kukataa kuimpeach governor. Tafadhali, tafadhali, au ma MP au ma speaker, kama hamuta resign, sisi tutakujia hapo parliament. Mu resign. Na William Ruto, congratulations kwa kusema Amason Safara Kingi huyo ni mkorofi na Wetangula ndugu yako ni mkorofi, mkiwa na Kimani Kimanogo na huyu mwingine anaitwa Cheruiyot
Na ndugu yake Wetangula ni mwizi.
Na machairman.
na mwingine anaitwa Khalwale.
Chairman ya committee.
Unajua kwetu Khalwale is a sick person, so tulipeleka mgonjwa pale senator anaita in the names of bullfighter.
Good. Halwa.
Kazi yake akiona maseneta anaonaga ni ng'ombe zinapigana.
Ni wagonjwa.
So tafadhali Khalwale na nyinyi resign. Na Natembeya, nataka nikuambie hivi.
Mkatuahidi mtasupport Rais Ruto. Leo tumerudi baada ya kura kuambia serikali inaangalia pembe zote za Kenya. Mimi nilianza kuja hapa Wajir miaka ya zamani sana. Nilikuja hapa safari ya kwanza 1983 nikiwa na wazee waliokuwa bungeni wakati huo, Ogule na ule rafiki yangu anaitwa nani?
Khalif na wengine. Nikaendelea kushirikiana na watu wenu kisiasa. Hata bunge iliyopita tulikuwa na nominated MP kutoka hapa anaitwa Mama Nasir Sahal. Leo tumekuja kusaidia mbunge wetu kwa mchango wa maendeleo, na yeye ni mbunge, hamukufanya kosa kumchagua. Huko bunge anauliza maswali inayoeleweka, anasema mambo ya kusaidia watu yake, na yeye ni Trans Nzoia, Pokot mpaka Turkana. Tukiwa mpakani, watu wetu walikuwa wanahangaishwa kupewa vipande, masharti kali kali kwa sababu ya kuwa kwa mpaka. Rais Ruto amesema hiyo ubaguzi lazima ikome na imekoma. Mwananchi wa Wajir akitaka kipande atapewa kama mtu wa Nairobi, kama mtu wa Nyeri, kama mtu wa Nakuru, kama mtu wa Uasin Gishu, bila masharti, bila malipo. Na hiyo itasaidia sana, kwa sababu bila kipande Kenya hii mtoto hawezi kwenda shule, hawezi kupata loni ya shule, huwezi kupata pesa ya wazee kama we ni mzee na mambo mengine. Hilo ni jambo la maana sana. Pia Rais Ruto ametangaza ya kwamba maendeleo ya nchi yetu hakuna region au area yoyote itabaguliwa. Ndivyo mmeona pesa imewekwa kupitia bunge, pesa mingi kupiga lami kutoka upande wa Isiolo inakuja mpaka ipite hapa ende Mandera, kufungua hii area yetu. Karibu gavana, kufungua hii area yetu ili tuweze kuwa kama Wakenya wengine. Kwa hivyo mimi nawarai Wakenya ambao mnaishi hapa Wajir, muwe jamii ya Wasomali, wawe wale watu wa upcountry wenye wanafanya kazi hapa. Tupendane, tukae kama wandugu na tuwakomee wale wengine ambao wanaeneza chuki na siasa ya kubagua Wakenya. Mtu unasema hii jamii yote ni Al-Shabaab, huyo mtu ana kichwa mzuri kweli? Huyo ni mtu ambaye hastahili kupewa nafasi ya kuongoza nchi yetu, kwa sababu kila Mkenya ana haki ya kuenjoy freedom katika nchi yetu bila kubaguliwa. Leo tukiwa hapa, tunatoka tunaenda Garissa, alafu tuende kwingine, tunazunguka Kenya mzima kusaidia mama zetu, wale wenye biashara ndogo ndogo wainuliwe, waweze kufanya biashara ya kusaidia familia. Vijana wetu wainuliwe, waweze kusaidia familia zako. Nataka nimalizie kwa kuwarai jamii ya hapa Wajir, mujivunie kuwa Wakenya, kwa sababu Kenya ya leo haina ubaguzi kwa mtu yeyote. Ufurahie dini yako, ufurahie area yako, ufurahie jamii yako, kwa sababu the foundation of our nation is strong families, strong communities and a united Kenya. Na hiyo ndio Kenya tunataka kuwa nayo. Mimi nimekuja hapa kusaidia Hussein, pia nimeleta mchango wangu wa shilingi 400,000, 400,000, kusaidia mama zetu. Nawashukuru sana. Sasa wacha nimwalike gavana wetu, ameingia saa hii, akuje aongee, aweze kumwalika Deputy President aongee na sisi, tumalize tukimbie kwingine. Mungu awabariki. Isdeji, isdeji, isdeji. Isdeji, isdeji.